Fuo za bahari za Diani ni maarufu sana ulimwenguni, pengine ni kutokana na namna fuo hizi zinavyopendeza machoni kwa mchanga wa kuvutia. Ni kutokana na kupendeza kwake ambako kukawaletea tunu wenyeji wa Diani ambao wamegeuza fuo hizi kuwa kipato chao.
Sasa hii tunapanga mlolongo wa watu 20 na tukiuza tunapata, si ati hatupati, tunapata.
Mwaka 2014 na 15 mashirika ya World Travel Awards pamoja na Travellers Choice Awards wakituza fuo za Diani kama bora zaidi barani Afrika kutokana na umaridadi wake.
Tumepata wageni wengi, watalii wengi kutoka nchi ya Poland, ambayo ni naweza sema a new market for us.
Mikahawa ya kifahari ya Swahili Beach na ile ya Leopards zikipandishwa hadhi.
Tukiangalia mwaka uliopita tulifunga na asilimia chache kuliko mwaka huu.
Kwa wakati wa nyuma ilikuwa zero, ilikuwa negative kabisa, ilikuwa hakuna. Ukiingia kwenye hoteli pia unashangaa.
Tuzo hizi zikiwa baraka kubwa kwa wahudumu wa baharini wanaotegemea watalii kuwauzia bidhaa zao.
Na sasa hii kazi yetu sasa tunaona inaanza kuja juu juu kutoka 3 months ago imeanza kubadilika.
Tunapata wageni kidogo wa kutoka nchi za nje na wa kwetu nchini.
Watalii kutoka mataifa ughaibuni wakishawishika hata zaidi kuzuru fuo za Diani kujionea uzuri wake.
We love the beach. The beach are so nice with the white sands and the turquoise.
Oh, look here on Instagram, given Diani Beach, and I looked at the pictures and said, okay, this is the place where I want to go.
Hata hivyo bado sekta ya utalii kusini mwa pwani inakumbwa na changamoto si haba.
How can the government caution the investors, especially in times like this? Maana it is very political, tourism is very political.
Kuchaguliwa kwa fuo za bahari za Diani kama bora zaidi bara la Afrika kumeongeza idadi ya watalii kwa kiasi fulani wanaozuru kusini mwa pwani, lakini mengi yanahitajika kufanywa ili kurejesha utalii ulipokuwa tangu jadi. Nicky Gitonga, Nipashe Wikendi, kutoka Diani, kaunti ya Kwale.